Mengi, makofi mengi sana kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hoye!
Oh Mama Samia, kazi iendelee.
Haya, asante. Naomba tuketi tuwe watulivu na tumsikilize kiongozi wetu.
Asante sana MC. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi, dada yetu Sophia Mjema, tambue pia viongozi wote wa vyama vya siasa waliopo nasi hapa, nikitambua uwepo wa kiongozi mkuu wa ACT ndugu yetu Zitto Kabwe, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo nasi hapa. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa watu wa sauti vipi? Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha na mwenyekiti wetu, Waheshimiwa au Mheshimiwa Jerry Silaa, mwenyekiti wa kamati ya Bunge Uwekezaji na Mitaji ya Umma, na wabunge wote mliopo, nikitambua uwepo wa mbunge wa jiji la Arusha mwenyeji wetu Bwana Mbwasi, kaimu katibu mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, makatibu wakuu wote mliopo,
Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, makatibu wakuu wote mliopo na manaibu makatibu wakuu, Bwana Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, Bwana Lawrence Mafuru, katibu mtendaji Tume ya Mipango ya Taifa. Alitajwa Bwana Wahid Sanya, sikuona kusimama. Yupo.
Wahid Sanya, msajili wa hazina kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Emmanuel Tutuba, gavana wa Benki Kuu, Bwana Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, wenye viti wa bodi, watendaji wakuu na wakurugenzi wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali mliopo, wakuu wa taasisi za umma na taasisi za sekta binafsi mliopo nasi, ndugu zetu watoa mada au wawezeshaji, ndugu wanahabari, ndugu wasanii, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, naomba msimame niwasalimie. Nawachangamsha kidogo, nilikuwa naona mnasinzia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tukae. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha kukutana hapa leo katika ufunguzi wa kikao kazi kinachokutanisha wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali. Kikao hiki kina mustakabali mkubwa kwa taifa kwa kuwa kitatuwezesha kutathmini, kukumbushana, kueleweshana namna bora ya kusimamia na kuendesha taasisi na mashirika ya umma. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo na wizara yake, Jukwaa la Wakuu wa Taasisi, Mashirika ya Umma na Wakala wa Serikali, yani CEO Forum, Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Msajili wa Hazina pamoja na Taasisi ya Uongozi kwa uratibu mzuri wa kikao hiki na kunialika kukifungua. Nawashukuru sana. Kikao hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo tumekuwa tukifanya katika ngazi mbalimbali za uongozi serikalini kwa lengo la kuboresha utendaji ili mashirika haya yafanye kazi kwa ufanisi na yawe yenye tija. Nafahamu mmeweza kukutana mara kadhaa, lakini kama alivyosema msajili wa hazina, mmekutana kwa siku moja moja. Kikao hiki cha siku tatu kitakuwa ni kikao pekee ambacho kitakuja na dira ya mwelekeo wa mashirika ya umma na utendaji wao. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ninafahamu na kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri hapa alipokuwa akitoa lecture, amesema sio hotuba lakini ilikuwa lecture. Kwa alipokuwa akitoa lecture Alipokuwa akitoa mhadhara, sio? Kwa ofisi ya msajili wa hazina hadi sasa inasimamia taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali 248. Na nikitizama ujazo wa holi hili, mashirika yametimia yako hapo. Kati yao zikiwemo zinazotoa huduma, zinazofanya biashara na makampuni mengine 56 ambayo tuna umiliki wa hisa chini ya asilimia 51. Ninaamini taasisi na mashirika yote 248 yamewakilishwa hapa. Wasiohudhuria ni kwa sababu maalum, lakini kwa ujazo huu sidhani kama kuna ambaye hajawakilishwa hapa. Katika taasisi na mashirika ya umma, serikali kama ilivyosemwa imewekeza jumla ya shilingi trilioni 73. Sasa trilioni 73 ni uwekezaji mkubwa sana, na serikali tunapaswa kujivunia kwa uwekezaji huo. Hata hivyo, suala muhimu la kujiuliza ni kuhusu tija inayopatikana kwenye uwekezaji huo. Ni suala kubwa la kujiuliza, ambapo kwa sasa mchango wa taasisi zetu hizi katika bajeti ya serikali ni chini ya wastani wa 4%, lakini TR amesema ni 3%. Swala jingine la kujiuliza ni je, ni kwa kiwango gani taasisi na mashirika haya yameweza kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake? Yalianzishwa yote kwa sheria zilizopitishwa na Bunge, lakini kwa kiasi gani tumeweza kukamilisha au kutekeleza yale malengo ambayo tumeanzishiwa? Na hapa nataka niseme kidogo kuhusu azma ya kuanzisha mashirika haya ya umma. Wakati Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma, alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wana hisa katika mashirika yale, na kwamba wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu mashirika yale. Lakini government enterprises ni mashirika ya serikali ambayo mengi yanapata mtaji kuliko serikalini, na hii ndiyo tani tuliyochukua. Badala ya kuwa mashirika ya umma yamekuwa mashirika ya serikali, sababu mengi yanategemea kupata mtaji serikalini, kupata fedha za kuendesha mashirika yenyewe kutoka serikalini, na mwelekeo mkubwa, mwegemeo mkubwa uko ndani ya serikali. Na ndio maana tukasema sasa tubadilike. Sasa lengo la Mwalimu Nyerere ilikuwa hivyo, lakini kwa sababu wakati ule wananchi wengi hawakuwa na uwezo wa kununua hisa zile, ndio maana serikali ikalazimika kuwa na hisa nyingi ndani ya mashirika tulionayo leo. Na ndio maana haya mashirika yakaonekana kuwa ni ya serikali na sio ya umma, ingawa tukisema tunasema mashirika ya umma. Na kwa kuwa kwa sasa wapo wananchi wenye uwezo wa kununua hisa hata kama ni kidogo kidogo, basi nadhani turejee kwenye mwelekeo huo. Kuna mashirika ambayo yangeweza kuuza hisa zake, na hapa nataka niseme moja. Kuna kipindi kuna mashirika yalianza kuuza hisa kwa wananchi, mengine yakapotea njiani, yakapotea na hisa za wananchi, mengine yanaendelea. Sasa nadhani huu ndio mwendo wa kuchukua mashirika TR akajitafakari, na yale ambayo yanaweza kurudi sokoni kwa wananchi na kuuza hisa zake, ziuze hisa, wananchi wawe na umiliki. Najua yapo mashirika aina hiyo, lakini mengi yaelekee huko. Uzoefu katika nchi nyingine unaonyesha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanayo mchango mkubwa na yamekuwa nguzo kuu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ikiwemo katika kuibua miradi, kutoa huduma, ujenzi wa miundombinu na kuchangia bajeti ya taifa. Nchi kadhaa kama vile Singapore, China, Kuwait, Abu Dhabi, Misri, Ethiopia na kadhalika zimepiga hatua kubwa kimaendeleo kupitia taasisi na mashirika ya umma. Hapa kwetu imekuwa tofauti sana.
Taasisi na mashirika yetu mengi kwa miaka kadhaa yamekuwa mzigo na tegemezi kwa serikali. Na ndio maana mara nyingi nimesema mashirika yanakula serikalini lakini hayarudishi kitu serikalini. Kwa maana hiyo yanakuwa mashirika manyonyaji, wanainyonya serikali yao bila kurudisha kitu kwenye serikali. Na hii si makosa tu ya viongozi wa mashirika, lakini kuna mambo kadhaa yaliyoletea mashirika yawe na mfumo huo, ambao nadhani kikao hiki mtakwenda kuyachambua. Kuna mashirika ambayo au kwa mfumo wa mashirika yalitakiwa yawe yanajitegemea yenyewe, lakini kuna mashirika mpaka leo yanachukua mishahara serikalini, pesa za kuendesha mashirika yale serikalini. Lakini pamoja na yote hayo yanayofanywa na serikali, mashirika yale hayaendi kuzalisha kwa tija. Fedha zinazotoka, marupurupu yanayotoka yanapangiwa matumizi ambayo hayaleti tija kwenye maendeleo ya taifa. Kwa mfano, kuna mashirika ambayo maliasili na utalii, kuna mashirika ambayo yanafanya faida vizuri, yanaenda vizuri, lakini bodi za mashirika hayo vikao ni nje, vikao ni kule, vikao ni kule kwa muda mrefu. Lakini jengine, na hii sio kwa wizara moja peke yake, wizara nyingi tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, osi imekwisha, jicho kwenye shirika, hebu fanya fanya, lete kidogo, hebu fanya fanya, ongeza hapa, hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwe kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi, mjidhatiti kuzalisha, mjidhatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia. Lakini mashirika yamekuwa ni sehemu ya kula raha. Na ndio maana juzi tulikuwa tunazungumza, waziri wa utumishi akasema, jamani, tunapozungumza mashirika haya, pale kwangu utumishi na vita, kila mtu anataka kuhama serikalini kwenda kwenye mashirika, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kuna nini? Marupurupu mazuri, mishahara minene, lakini no tija kwa serikali. Sasa hatuwezi kwenda hivyo ndugu zangu, lazima tubadilike. Nikisema mawaziri, mimi nakumbuka nishawahi kuwa waziri wa utalii na tulikuwa tunakwenda kwenye expo, maonesho ya kitalii Berlin, Uingereza, nchi mbalimbali. Unafika pale, waziri mwenzio anakuachia mabanda, wewe ndio unakaa hapo. Mimi nilikuwa waziri wa utalii Zanzibar. Kwa hiyo posho langu nilikuwa sina mashirika yenye tija. Posho langu nilikuwa napewa sijui 3,000 dola, 4,000 hizo hizo kwa siku zote nitakazokaa. Lakini waziri mwenzangu anachukua Tawa, Tanapa, Ngorongoro, sijui wapi wapi, mfuko umejaa kiasi ambacho hata hana nafasi ya kukaa kwenye banda lile la maonyesho. Ni safari madukani, safari madukani. Akirudi anakuuliza, bado upo kumbe? Haya, mimi nilitoka kuzunguka kidogo, unaona? Nimenunua.
Wewe ukijitizama na 2000 zako, hoteli inakusubiri, kula kuna kusubiri, usafiri unakusubiri, unasema jamani, sasa huu sio uendeshaji mzuri wa mashirika. Na yote hii mnajua kwamba ni kinyume na sheria ya kuendesha mashirika, lakini bosi afurahi na mimi ni survive. Hatuendi hivyo. Tuache kuweka mikono kwenye mashirika haya tunayotegemea yafanye kazi. Huo ni mfano halisi mmoja. Najua mawaziri wangu na ma CEO mnayajua mnayoyafanya huko, yaende yakabadilike. Wakati mwingine wanajiuliza kwa nini makampuni ya umma kutoka mataifa mengine yamevuka mipaka na yapo hapa kwetu. Wachina ni makampuni ya umma chungu mzima yako hapa kwetu, lakini na nchi nyingine na nchi nyingine na nchi nyingine makampuni yao yapo hapa kwetu. Sisi bado tumeng'ang'ana tu hapa hapa ndani, na bado jirani zetu tunaweza tukavuka na tukenda tukatoa huduma. Niwapongeze CRDB ambao angalau wamejaribu kutoka, wako pale DRC, wako nadhani na Burundi, nimekuta wako pale na wanakuwa huko waliko. Lakini mashirika mengine tumekaa tu hapa ndani, na tungeweza kuvuka kwenda kutoa huduma kwengine, tukafanya biashara, tukaleta mitaji huku ndani, tukachangia serikali, au tukafanya kazi kama hizo kwa pesa ya kuchuma kwa wenzetu. Mashirika ya wenzetu ambayo yako hapa, zile contract tunazowapa, kazi wanazozifanya, wanarudisha faida nyumbani kwa matumizi ya serikali zao. Sisi serikali yetu tunanyonya, tunanyonya, tunanyonya na haturudishi kitu. Kilikisha tunasimama na kulaumu hatuna maendeleo. Yatatoka wapi kama mwendo wenyewe ndio huu? Kwa hiyo niombe sana, jitahidini. MSD kwa mfano walipata tenda ya kusambaza madawa ndani ya ukanda wa SADC, lakini hatusikii biashara hiyo inaendaje, tumepata faida gani, tumepata nini? Unachosikia mwisho wa siku, mnani huyo mkaguzi wa hesabu akipita ni madudu juu kwa juu. Kwa nadhani MSD niliwakaba koo kidogo, yuko wapi MSD? Yupo? Nilimwita nikamkaba koo kidogo, sasa hivi amebadilika na ni kati ya mashirika yaliyobadilika, na ni matumaini yangu kwamba serikali tunapokwenda kujiunga na ule mfumo wa African Medicine Agency, basi sisi hatutakuwa soko la wengine, bali sisi tutauza dawa kwa wengine. Niombe sana nani MSD jipange vizuri sana. Waheshimiwa viongozi na washiriki, ninatambua pamekuwepo na changamoto mbalimbali katika usimamizi na uendeshaji wa taasisi. Baadhi yao nimeshazitaja, taasisi na mashirika ambazo zimekuwa zikiathiri tija na ufanisi wa utendaji. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na upungufu katika sheria ya msajili wa hazina kama msimamizi wa taasisi na mashirika ya umma. Tumenotice kuna mapungufu. Lakini jingine ni ukosefu wa mitaji kwa wakati kwa taasisi za kibiashara na za kimkakati. Jingine ni vikwazo katika baadhi ya taratibu za ununuzi wa umma PPRA. Tunayabana mashirika kama taasisi za serikali, na kwa sababu mashirika yako kwenye biashara yanashindwa kufanya biashara kwa sababu lazima wafate mfumo wote wa PPRA, wakati private sector inakwenda mbele. Kwa hiyo huko nako tumeona kuna dosari. Lakini pia bodi za wakurugenzi kutokuwa na mamlaka kamili ya usimamizi katika taasisi zao. Haya yanasemwa kwamba ni mapungufu au changamoto katika kuendesha mashirika yetu, pamoja na yale mawili matatu ambayo niliyadokeza kabla, kama political intervention kwa yale yanayofanya biashara, wakisha kuzalisha wanataka kucompete sokoni, lakini kwa sababu ya shirika la umma bei elekezi, na bei elekezi inafanya shirika lifanye biashara bila kuwa na faida, lakini na mengine na mengine. Kwa hiyo tumeyaona. Aidha, pamekuwepo na taasisi ambazo majukumu yake yanaingiliana au yanashabihiana na kufanya Kurudufu utekelezaji wa jambo lile lile kwa taasisi mbili tofauti. Kwa nalo hilo tumeliona, tutakwenda kurekebisha. Na jambo hili kusema ukweli linaongezea gharama au mzigo mkubwa wa gharama kwa serikali zisizokuwa na lazima na kuathiri sana ufanisi na tija, kwa sababu kama taasisi moja inafanya kazi hiyo, taasisi nyingine haina haja ya kufanya kazi hiyo. Lakini vile vile kumekuwepo na taasisi ambazo majukumu yake yalikuwa na umuhimu sana wakati wa taasisi hizo zikianzishwa, lakini kwa sasa baadhi ya majukumu ya taasisi hizo yamepitwa na wakati na hivyo kutokuwa na umuhimu wa kuendelea nayo. Kwa kutambua changamoto hizo, serikali imedhamiria kutekeleza hatua zifuatazo. Kwanza, serikali iko kwenye mchakato wa kutunga sheria itakayobadilisha hadhi ya ofisi wa msajili wa hazina kuwa mamlaka ya uwekezaji wa umma, na pia tunaangalia uwezekano wa kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji wa umma ili kuondoa utegemezi kutoka mfuko mkuu wa serikali. Lakini la pili, serikali imetoa uhuru kwa taasisi kujiendesha katika mambo ya msingi, kufanya maboresho katika taratibu za ajira kwa watumishi wao na katika sheria ya ununuzi wa umma. Tayari tumeshaanza kuchukua hizo hatua kurekebisha hayo. Sasa tunatoa yote hayo ili mashirika yakazalishe. Nimeambiwa kuwa masuala yote haya mtayajadili katika kikao kazi hiki ili kupata uelewa wa pamoja na mpana. Lakini la tatu tunalofanya katika kutekeleza au utekelezaji wa mabadiliko na kujenga upya au kufanya marekebisho, Ofisi ya Msajili wa Hazina imekuja na kauli mbiu inayosema mageuzi yenye tija kwenye taasisi za umma kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa katika kufanya hivyo, Ofisi ya Msajili wa Hazina imefanya uchambuzi na kama nilivyosema juu, wamefanya uchambuzi na kubaini taasisi ambazo kama nilivyosema majukumu yanashabihiana, wengine majukumu yao hayana maana tena sasa hivi, lakini zile ambazo majukumu yake yanashabihiana nimeshasema, na yale ambayo kwa sasa hivi hayana maana tena, lakini taasisi ambazo utendaji wake unalegalega mno na kuona wanalegalega kwa sababu gani, tuondoshe hizo sababu, tuweke mtaji na waweze kufanya kazi. Tunafanya hivyo kwa sababu takwimu zinatuonesha kwamba 17% ya ajira ndani ya nchi inatolewa na mashirika na taasisi na wakala hizi. Kwa hiyo hatuwezi kuyaondoa ili ajira hii iweze kupotea, haiwezekani. Lakini niwaambie, katika maboresho tunayoyafanya hakuna nguvu kazi au ajira itakayopotea. Wote ambao wako kwenye mashirika aidha watamezwa kwengine au kutakuja mashirika mengine ambayo yana maana zaidi sasa hivi kuliko wakati yalipoanzishwa, na kwa hiyo hakuna ajira itakayopotea. Naomba msihofu, msiogope mabadiliko yaliyopo. Mpango huu tunaamini utaipunguzia serikali gharama za uendeshaji na kuongeza ufanisi na tija ya utendaji. Tumeambiwa hapa kwamba mashirika haya ndiyo nguzo kuu ya maendeleo ya serikali, ndiyo nguzo kuu ya uchumi wa serikali. Yakizalisha vizuri, serikali inapata tija, inapata kufanya mengine makubwa zaidi. Lakini yakiwa mzigo kwa serikali, inarudisha maendeleo kwa serikali. Kwa hiyo naomba twendeni tukafanye mabadiliko hayo, na kwa kuwa mapendekezo yaliyoletwa nimeyaridhia, naomba niagize Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kuangalia yafuatayo. Kwanza, kushirikiana na wizara za kisekta kuanza mchakato wa kisera na kisheria kukamilisha mabadiliko haya. Na katika kufanya hivyo ni vyema pia tukasikiliza sekta zinasemaje. Kuna mapendekezo ya kumerge baadhi ya mashirika, lakini kufuta mengine. Sasa tuwape nafasi sekta husika Watueleze kwa nini hawataki merging, kwa nini hawataki wafutwe, na kama sababu zitaridhisha tuone tunayaboreshaje. Kama haziridhishi basi tunakwenda kama tulivyoyaona ile kamati ya wataalamu ilivyobainisha. Lakini kwanza ni kuwapa sekta nafasi, kama kuna mawazo mbadala basi watoe mawazo mbadala. Lakini la pili, kutokana na uzito wa hatua hizi, hakikisheni mnafuata utaratibu na ushirikishwaji wa wadau wanaohusika. Moja ya hatua ya kuzingatia ni kuwa asiwepo mtumishi atakayepoteza kazi na stahiki zake, na kwamba mali za umma zilindwe kikamilifu katika kipindi cha mpito. Na tatu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji ishirikiane kikamilifu na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Rais Utumishi, wizara za kisekta, taasisi husika na wadau wengine katika kutekeleza maagizo hayo. Tusije tukapata kesi za kukiuka sheria au mambo yamefanywa, sheria gani imekiukwa hayo. Kwa watu wote, wadau wote washirikishwe ili mabadiliko haya yaende vizuri. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, pamoja na hatua hizi, serikali pia inatambua kuwa zipo taasisi ambazo zinatekeleza majukumu yake vizuri sana. Zinatoa mchango mkubwa katika mfuko mkuu wa serikali na huduma bora pia. Taasisi hizi tunazitambua na leo hii tutazipatia tuzo kwa kujipambanua katika makundi matano yafuatayo. Moja, utoaji gawio kutoka taasisi za umma. Lakini kundi la pili, utoaji gawio kwa taasisi ambazo serikali ina uwekezaji wa hisa chache. Tatu, uzalishaji wa faida kubwa. Nne, utoaji michango 15%. Na jengine ni taasisi zilizofanya mabadiliko makubwa ya kiutendaji na kiuendeshaji, yani best turnaround and transformed taasisi. Taasisi ambazo zimekubali kuachishwa kunyonya. Hizi nazo tunakwenda kuzipa zawadi. Matoto makubwa yamekaa muda mrefu bado yananyonya. Sasa wale ambao wamejitambua wakasema jamani, sisi tumekuwa mama, basi nyonyo wape wengine. Kwa hiyo wale ambao wameamua wenyewe kuachishwa kunyonya tunakwenda nao kuwapa zawadi. Na huu ndio utekelezaji wa zile R2, reforms and rebuilding. Taasisi hizi lazima zizawadiwe. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, katika kuhakikisha kuwa taasisi na mashirika yetu yanajiendesha kwa tija na kupunguza mzigo kwa gharama za uendeshaji kutoka serikalini, ni muhimu sana Ofisi ya Msajili wa Hazina ihakikishe inasimamia ipasavyo sheria na kanuni zilizopo, ikiwemo kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mikataba ya utendaji kazi, yani performance contracts. Ofisi ya Msajili wa Hazina ihakikishe taasisi zote zinaingia mikataba ya utendaji kazi na zinafanyiwa tathmini ipasavyo. Tupate taarifa sahihi kwa wakati pale ambapo vyombo vya usimamizi, bodi na mabaraza na kadhalika, na watendaji wakuu watashindwa kukidhi vigezo mnavyokubaliana ili hatua stahiki zichukuliwe. Katika siku za hivi karibuni nimeapisha nadhani masio wawili watatu wa mashirika, na baada ya kuwapa nawaambia na kukabidhi hili shirika, naomba ukafe nalo. Ili shirika likienda likifanya hasara likifa, na we kufa huko huko. Usiniletee uso wako hapa unanisomea ripoti tumefanya hasara tumekufa. Kufa nalo. Vinginevyo nakuja kukuua mimi huko. Na hilo sitani. Sitani, ndugu zangu ma CEO, wenye viti wa bodi, hatutani. Serikali imeshatoa pesa nyingi sana zinaingia kwenye drainage, hatuoni tija yake. Sasa ni kuwekeana vigezo, ni kuwekeana hizo vipimo vya utekelezaji au utendaji, lakini kuwekeana targets za kufanya faida ambazo ukishindwa uwe na sababu ya maana. Huna sababu ya maana, kufa na shirika lako. Waheshimiwa viongozi na ndugu wenye viti na watendaji wakuu, taarifa msajili wa hazina inaonyesha kuwa katika kipindi kinachoishia tarehe 30 Juni 2023 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1 na milioni kama 8 hivi kati ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 933, sawa na ufanisi wa 108%, na hii baada ya ile turnaround. Kwa hiyo kama tumefanya kidogo tu, tumekusanya hivi, tukienda tukifanya sana kupitia mashirika, kuna pesa nyingi sana itakusanywa, nyingi sana itakusanywa. Bajeti yetu, deficit ya bajeti yetu tutaikaba hapa. Mashirika yatasaidia kuondoa deficit kwenye bajeti yetu na kwenda kutafuta mikopo ya kibiashara ili mambo yaende. Itatupunguzia sana mikopo. Kwa niombe sana, pamoja na kuwapongeza wale ambao wamefanya vizuri na kuchangia mchango huu, lakini niombe sana wengine, nendeni karekebisheni ili serikali ikusanye zaidi. Kwa mfano huu inaonyesha kabisa kwamba inawezekana. Kwa maboresho makubwa tunayoyakusudia yaende yakalete tija za aina hii. Natambua pia kwamba kuna mashirika ambayo hayachangii chochote mpaka sasa hivi kwenye mfuko wa serikali kutokana na hali halisi ilivyo kwenye mashirika hayo. Sasa ni wito wangu kwa yale mashirika ambayo bado hayajaanza kuchangia, wakati tulivyolazimishwa lazima kila shirika litoe dividend. Natambua kwamba wakati ule unakuwa wakati mgumu kweli kwa ma CEO na bodi zao. Wanaamua kwenda kukopa mradi tu wapeleke gawio kunusuru nafasi zao. Sasa kwa kuijua hali ile nikasema hapana, wanaofanya faida walete gawio, wasiofanya faida tuwaangalie kwa nini hawafanyi faida, kuna changamoto zipi, kuna vikwazo vipi, kwa nini hawafanyi faida, na tuwasaidie watoke huko waende wakazalishe, walete faida. Na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Sasa huko mbele tunakokwenda, baada ya maboresho tunakwenda kuyafanya, kila CEO na bodi zikajitafakari, kila mmoja ende akasimame kwenye nafasi yake sawa sawa. Mageuzi haya tunayoyafanya ni ya lazima ili mashirika yajiendeshe na serikali ipate msukumo. Nataka kuona taasisi zikichangia kutokana na kipato wanachozalisha kwa kutekeleza majukumu yao na sio kwenda kukopa kama nilivyosema ili kuchangia mfuko mkuu. Sasa hapa hii safari tunayokwenda, wale ambao wanahisi wataweza kwenda na safari hii basi wabadilike. Waziri amesema tubadilike mindset, tubadilike na yale mabadiliko ya kisheria na mabadiliko mengine tutakayokwenda kuyafanya. Lakini wale wanaohisi kwamba kwa haya mambo yanavyokwenda mimi siwezi bwana, mlango wangu uko wazi, njoo tu ninong'oneze, mama, kwa haya unayoyafanya mie nitafutie pengine, huku siwezi. Kwa hiyo tutapanguana, tutawatafutia pengine, na msende kunilazimisha mimi kupangua, kwa sababu si jambo ninalolipenda. Pangua pangua si jambo ninalolipenda, na mkiniona nimepangua imenibidi nifanye hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawawezi waseme tu polepole, si hatuwezi. Lakini wale ambao wanasema tutakwenda kugeuka, basi nendeni kageukeni, nendeni kafanyeni. Vivyo hivyo kwa taasisi ambazo ni za kutoa huduma na ambazo zinapaswa kujiendesha zenyewe, lakini nazo zinaitegemea serikali hata katika mishahara yao, nazo zinapaswa kujiuliza kama zinatenda haki au zinaitendea haki nafasi walizopewa. Msajili wa hazina, tumekupa jukumu la kuyasimamia mashirika haya, ila nafahamu kuna kujisahau kwa baadhi ya makatibu wakuu wa mawizara, ndio ile niliyosema kutaka kuingilia utendaji wa kila siku, ikiwemo kuamrisha mashirika kuchangia shughuli za katibu mkuu au waziri kibajeti. Hii nimeshaipiga marufuku na mmenisikia. Kazi yenu makatibu wakuu na mawaziri ni kuyasimamia mashirika haya ya kisera kwa kuwa yana bodi, sheria zake na mamlaka kamili. Nyinyi ni kuyasimamia tu.
Wenye viti wa bodi na masio watafanya kazi zao. Ninatambua katika sekta binafsi bodi zinaposhindwa kutekeleza majukumu yake au kufanya maamuzi yasiyo na tija, huwa zinaweza kushikwa au kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wenye viti wa bodi, naomba msimame. Hao ndio wenye viti wa bodi. Sasa sekta binafsi kule bodi zikivurunda zinafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini huku kwetu tumeleana mno. Na hapa naona majenerali, naona watu maarufu, akina mwalimu wangu Uto, akina kakaangu Luhanjo, watu maarufu maarufu wote, mpaka kakaangu nyuma kule mneki wa CCM Gachuma, na yeye ni mwenyekiti wa bodi, na wengine na wengine. Sasa umri unapishana. Kuna wale ambao sitaona aibu kuwafikisha vyombo vya sheria, lakini kuna wale ambao nitaona aibu kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria, akina Mndolwa na wengine waliojipanga huku, nitaona aibu kuwapeleka. Sasa naomba tukasimamie mashirika yetu, naomba tukafanye kazi, tusimamie mashirika yetu. Asanteni sana. Aha. Ndugu zangu, wakati nikielekea kuhitimisha, niwaambie Watanzania wenzangu kuwa watarajie mabadiliko makubwa na tija stahiki katika uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma. Lengo letu ni kuona kuwa taasisi zetu zinatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria zilizoyaanzisha ili hatimaye tuone mchango mkubwa wa mashirika haya katika uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu ma CEO, hebu simameni nikuone nanyi. Si unaona wengi vijana ambao mnaweza kwenda mbio, ambao mnaweza mkafikiri haraka haraka, ambao mnajua duniani kinachotokea, ambao mnajua wapi muingie ili utekeleze mambo yako. Sasa ili tusifikishane kule kwa DPP na wenziwe, naomba sana kabadilikeni. Wale waliofanya vizuri hongereni sana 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 sana. Lakini wale ambao bado mnasuasua, kabadilikeni. Nyinyi ndio jeshi la uchumi wa nchi hii. Hili ndilo jeshi la uchumi wa nchi hii. Uchumi ukikua ni jeshi hili, sekta binafsi inatusaidia. Sasa bahati mbaya sekta binafsi ndio inafanya vizuri sana kuliko sisi wenyewe wenye nchi. Naomba sana kabadilikeni, kafanyeni kazi zenu, kabadilisheni yale yanayotokea kule. Kama ni mishahara minono, marupurupu nini, tuone basi tija ya hayo, tuone tija ya hayo. Sio tu mnafaidika alafu kwa serikali haipati kitu. Sasa kwa umri wenu huo, nadhani wengi wameteuliwa wakati mimi nipo. Nilikuwa naangalia sifa na umri na sifa zinazoletwa nyingine. Kwa hiyo ingawa kwa sura nilikuwa siwajui, nateua siwajui sura, lakini nateua kwa sifa zinazoletwa. Sasa niwaombe sana jeshi langu, msende kuniangusha. Kabadilikeni, kazalisheni, uchumi wetu ukue. Angalieni tunavyokwenda. Bila kuzalisha vizuri kwa mashirika yetu, tunakuwa kiuchumi, wanaotubeba ni private sector. Sasa mkifanya vizuri na nyinyi, growth tunayokuwa sasa hivi tunakwenda kukua mara mbili. Na tukikua mara mbili, Tanzania haishikiki ndani ya East Africa, haishikiki ndani ya SADC. Nendeni kafanyeni, ni kwa faida yetu na taifa letu na nchi yetu. Naomba mkae, naomba sana msende kuniangusha. Tunawaamini sana nyinyi tuliowakabidhi majukumu ya kusimamia taasisi hizi. Nanyi jiaminini, sema nimekabidhiwa hili dude hili, hebu lifanye kama la kwako. Sio la kwako ujifaidishe mwenyewe kama tunavyofanya, hapana. Lifanye kama la kwako, kwamba Ingekuwa ile shirika la kwako likipata hasara, hukubali lipate hasara. Utatafuta njia zozote zile usipate hasara. Sasa kwa nini ukiendesha ya kwako mwenyewe hutaki hasara, lakini la serikali ikiingia kwenye hasara, ah, it's okay, la serikali. Serikali ni nani? Serikali sio Samia Suluhu. Serikali ni sie wote hapa ndani. Serikali ni pamoja na ukubwa na utukufu wa taifa letu. Nendeni kalitumikieni taifa lenu. Sema jukumu nililopewa ni langu na lazima liwe. Hakuna kushindwa. Kwa nini tushindwe? Hakuna kushindwa. Wenzetu wengine wote hawashindwi. Kama kuna sababu za maana za kufanya mshindwe, tuambieni, mwambieni msajili wa hazina. Atakuja kuzileta serikalini, utarekebisha ili muende. Kwa hiyo kajipangeni vizuri. Kwa upande wangu mimi nawaahidi ushirikiano. Ushirikiano wangu binafsi, lakini pia wa serikali. Nyinyi ni jeshi kubwa, ni jeshi la uchumi. Nendeni, tutawashika mkono vizuri ili tukajenge uchumi wetu. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nayo furaha kutangaza kwamba kikao kazi hiki kimefunguliwa rasmi. Nashukuru sana, na niseme sasa nipo tayari kutoa tuzo kwa taasisi zilizofanya vizuri zaidi kwa kipindi kilichoishia tarehe 30 Juni 23. Na niwatakieni majadiliano mema, na mimi narudi ofisini nikisubiri yale mnayokubaliana hapa ili niyape msukumo kwenye utekelezaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tupige makofi kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais. Naomba uteremke sasa chini na Waziri Profesa Mkumbo, na wale watakaotajwa ambao ndio wamefanya vizuri zaidi taasisi na mashirika watasogea kwenye kiduara. Kwa sasa nimkaribishe msajili wa hazina kwa tukio hili la tuzo. Karibu.
Naomba tukae. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na naomba tuende moja kwa moja kwa ajili ya haraka ya muda tulionao. Kundi la kwanza tutaanza na the best contributors in the consolidated fund, na hapa tunazigusa zile taasisi ambazo si za kibiashara lakini zina vipato. Tutawataja watano waliofanya vizuri, lakini watatu watakaopata zawadi zao. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na hawa niseme kwa kiwango chao walichangia bilioni 272.4. Tunawashukuru sana kwa utendaji kazi mzuri. Wa pili ni Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, ambao kazi zao tunazifahamu na walichangia bilioni 207.9 katika mfuko mkuu. Mko wapi? Naomba na zawadi ziwe mbele haraka sana, watoaji zawadi eh? Anayeanza ni TCRA, anayefuatia wa pili ni TPA, watatu ni NIDA. Ni mwenyekiti na CEO. Yes. TCRA, naomba twende haraka kwa ajili ya kuokoa muda. Mtendaji mkuu basi kwa ajili ya muda endelea ichukue. Mwenyekiti amefika, asante sana. Yeah. Na wa pili ni TPA, balozi mwenyekiti pamoja na acting CEO. Na watatu baada ya TPA itakuwa ni NIDA. NIDA sogeni mbele baada ya TPA. NIDA stand by. Mwe stand by.
Yes, sasa NIDA. Na baada ya hapo for a mention kwa ajili ya kuwatambua tu ni TFS pamoja na TASAC. Au mlikuwa ni namba 4. Mlikuwa namba 4, namba 4 na namba 5 hamna zawadi, lakini tunawa encourage for what you did. Alafu tunakuja best dividend remitters. Hii ni katika taasisi ambazo tuna minority shareholders. Hapa tutawataja watano waliofanya vizuri, watatu watapokea zawadi. Wa kwanza kabisa ni Twiga Minerals Corporation Limited, Twiga Cement. Naomba mfanye haraka mje. Wa pili ni NMB Bank PLC, mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mkuu, mjiandae msogee. Wa tatu ni Airtel Public Limited Company, mwenyekiti ni watatu na mtendaji msogee. TPC ni wanne, hawa tunawa name. Alafu kuna NBC Limited, now for mention, next year tuna hope mtashindana kwenye top tatu. Kwa hiyo wa kwanza naomba Twiga mwende pale kupokea. Oh, Twiga Cement. Mwenyekiti. Mwenyekiti changamkeni pamoja na masio mwe pamoja. Hao wamechangia bilioni 84. Faida waliofanya dividend ilikuwa ni bilioni 84. NMB Bank PLC wao ni bilioni 45. Bilioni 45. Na Airtel ambako tunamiliki asilimia 49, Mheshimiwa Rais, bilioni 60.9 ni bilioni 61 equivalent. Asanteni sana. Wanaofuata ni kundi la kampuni ambazo zilifanyika best turnaround. Hizi kampuni ambazo zimefanya the best turnaround ni mbili tutakazozitaja leo na kuzizawadia. Ya kwanza ni shirika la Stamico, mwenyekiti pamoja na CEO tufanye chapchapu, na wa pili ni shirika la bima la taifa NIC. Stamico NIC, mjiandae haraka. Naomba Stamico mje moja kwa moja, lakini kwa ufupi, hii ni kampuni ambayo miaka miwili iliyopita ilikuwa inafikiriwa kufutwa. Walikuwa na utegemezi mkubwa 100% toka serikalini, na sasa hivi wameweza kuchangia mpaka dividend na wametoa mwaka huu shilingi bilioni 2.2. And then shirika la bima la taifa tuliona kwenye presentation asubuhi, naomba mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu. Haya, mwenyekiti yupo huku. Hawa nao wamefanya major transformation, wame turn around, sasa hivi wanatengeneza faida nzuri. Tunaenda kwenye makampuni ambayo tunasema ni transformed public institutions, yamefanya ubadilikaji mkubwa kwa ratios mbalimbali na kiwango cha faida kinachotengenezwa. Haya ni mawili, shirika la umeme Tanzania TANESCO pamoja na shirika la nyumba la taifa. National Housing walitengeneza faida ya bilioni 240 plus na TANESCO bilioni 109 nafikiri. Yes. Mwenyekiti National Housing Corporation. Haya, TANESCO walio karibu waende kwa ajili ya kuokoa muda. Oh. Hapana, sijajipendelea Mheshimiwa Rais. Nafikiri ndio promotion ilianzia huko. TANESCO the second run up. And then mwenyekiti wa shirika la nyumba la taifa pamoja na mkurugenzi mkuu we close. Hawa faida zaidi ya bilioni 100. National Housing mwende pale, faida zaidi ya bilioni 240. Sasa kundi la mwisho ni mashirika ambayo yametoa dividend lakini yanayomilikiwa na serikali 100%. Naomba nitie neno katika hili Mheshimiwa Rais, nitie neno moja tu. Umezungumza juu ya kiwango kidogo cha uchangiaji na nataka tuzungumze pia juu ya umuhimu wa privatization zilizofanya. Privatization faida yao iko juu sana.
Tuna watatu waliochangia vizuri kutoka katika mashirika tunayomiliki kwa 100%, lakini ni giant among the dwarf, na ndio maana tuko kwenye kikao hiki. Kwa hiyo wanaongoza ni TPDC, walichangia bilioni 2.5, alafu STAMICO bilioni 2.2 na shirika la bima NIC bilioni 2, na wenzetu wako kwenye bilioni 80. Kwa hiyo hiyo ndio tutatafakari ndani ya siku tatu, tuone tunaondoka vipi kwenye hizo single digit tulizonazo sasa hivi. Naomba TPDC, mwenyekiti pamoja na mtendaji, na mwenyekiti ameamua kwamba baada ya miezi mitatu ataanza kujilipia mishahara 100%. Na ndio maana tumewapa uhuru. Wanaofuatia ni STAMICO, naomba nanyi mjisogeze karibu. STAMICO msogee karibu, mmeng'ara zaidi leo. Na baada ya STAMICO NIC nao mjitahidi msogee, na nyie mmeng'ara mara mbili leo. Sasa tuko 248, alafu kuna wengine wanapata zawadi mara mbili mbili. That sends a very serious signal. STAMICO na NIC. Sasa naomba tukukaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uweze kutoa zawadi ya Rais, kwa sababu naye ana zawadi yake aliyokuwa ameandaliwa kwa ajili ya reforms anazozifanya, ikawe kumbukumbu. Na hii ni zawadi ya hawa watu wote, makampuni 248 yanaelekea 250 ambao wako mahali hapa. Naomba tunatoa zawadi, tufanye haraka kwa ajili ya kuokoa muda. Asante sana. Mheshimiwa Rais, kabla hujarudi kukaa, kuna watu waliotuwezesha. Yes, makofi jamani, ndio zawadi yenu kwa Mheshimiwa Rais hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuruhusu ukae baada ya zoezi hilo. Sasa Mheshimiwa Rais, kuna wadhamini waliotusaidia, naomba mje na zawadi zao haraka sana, ambao ni NMB, TCB, AUWASA. Basi naomba NMB waanze pale,